Mtoto wa Kajala. Yake yeye ambaye anafanya basi mtoto asijue kwamba mama anafanya nini au mama leo amefanya nini, mama leo ametoka na nani, amefanya hivi. Ningemwambia bwana, hivi vitu vyako unafanya viwe siri, mtoto asijue. Na ukishakuwa ni mtu wa media, hakuna kitu utafanya kisijulikane, haiwezi kuwa siri. Na ukishakuwa ni mtu wa media, hakuna kitu utafanya kisijulikane, haiwezi kuwa siri.
Kupata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
E bwana, moja kati ya marafiki wakubwa sana na Paula Kajala tumeweza kubahatika leo kukutana naye. Sasa nikasema sio mbaya kama tukaenda kujua mengi, lakini pia mambo fulani hivi ambayo tulikuwa tuyafahamu before tutakwenda kuyafahamu hapa kupitia King Po TV. Kikubwa tafadhali ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Sister, mambo vipi?
Poa.
Naona kama kinyonge sana. Vipi?
Hapana, niko poa kabisa.
Uko fresh kabisa? Au tukaagize wali kidogo, maharage nini au pilau, chips kuku, viepe.
Chips kuku.
Au sio? Okay, basi usijali. Hivi kwa nini wanawake wanapenda sana chips kuku? Why?
Hapana. Nafikiri labda ni kwa upande wangu mimi.
Maana naona watoto wa kike wengi sana kuwalisha ugali nini, si mambo ya wali watakagi chips, yani viepe, vitu fulani laini, juice kwa pembeni. Kwa nini unadhani kwa hivyo?
Ni choice ya mtu.
Alafu ndo
Alafu ni chakula ambacho hakichoshi.
okay.
Yaani muda wote kinakutamanisha unakula, unakula, unakula.
Nini siri ya mwanamke kuweza kupata rangi nyeupe kwa haraka zaidi?
Swali gumu kidogo. Mimi najua natumia tu mafuta mazuri tu basi. Sijui njia nyingine.
Ushawahi kumtamani star yoyote wa kike labda kutamani kuwa na ngozi kama ya kwake, muonekano kama wa kwake kwa upande wako?
Hapana.
Msanii gani wa kike ambaye unampenda, yani star wa kike ambaye unampenda zaidi?
Lulu.
Lulu. Mwingine?
Kuna Lulu, kuna Elini Po, kuna Wema Sepetu. Au nawapenda.
Okay, sawa. Nikajua labda tutaenda kwa rafiki yetu kipenzi pembeni pale, mtoto wa Kajala Masanja. Unamfahamu vyema lakini?
Namjua.
Umfahamu ile unamjua?
Namfahamu.
Hebu naomba basi kwa sekunde chache uweze kuongelea the way ambavyo unamfahamu Paula Kajala.
Paula Kajala. Namjua kama mtoto wa Kajala.
Okay, kuna mambo ambayo yanaendelea mpaka sasa kupitia mitandao ya kijamii hapa nazungumza Instagram na wapi huko. Issue kubwa ni kwamba Paula Kajala anaonekana sana akiwa na mama yake katika maeneo fulani fulani hivi. Mpaka sasa amesikia kwamba wako wapi?
Mimi nachojua wako Dubai.
Kwa upande wako unavyoona kwamba ni malezi mazuri kwa mtoto wa kike kuweza kumpeleka labda mwanao katika sehemu ambazo labda za starehe starehe na vitu kama hivyo hapo. Nadhani kwamba iko sahihi kwa upande wako.
Kwa inategemea ni sehemu ipi ambayo anampeleka. Kwa mfano kama labda hivi sasa hivi ameenda Dubai, sidhani kama ni sehemu mbaya kwa sababu sasa hivi yuko likizo shule. Ameenda labda kuspendi, enjoy, likizo kishaisha narudi shule.
Okay, huoni kama labda kuna jambo lingine ambalo mtoto anajifunza labda?
Labda kama kuna kitu kingine ambacho kinafanyika nje ya hiyo kwenda kutoka kula bata.
Inasemekana kwamba Kajala Masanja ni mtu wa mishe nyingi, nikiwa na maana kwamba ni mtu ambaye anapigana sana maisha yake kuweza kupata tonge mradi maisha yaende, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaongeleka kwamba design kama ambavyo tumeweza kuona kutoka kwa Harmonize before alikuwa na mtu mwingine na mtu mwingine na mtu mwingine. Hii kwamba huoni kwamba inamjengea picha mtoto wake naye kujifunza vitu tofauti tofauti kutoka kwa mamake labda?
Hiyo ni kweli, hiyo inamjengea picha mbaya mtoto kwa sababu anaona mama leo yuko na huyu, leo yuko na huyu, leo yuko na huyu. Kwa maana yeye anachukulia ni maisha ya kawaida. Kama mama kama anafanya hivi, kumbe hata mimi naweza kufanya. Kuna baadhi ya vitu ndio afanye mtoto asijue. Kama ni baba basi amtambue ni baba yake ambaye ni mmoja tu, ila vitu vingine vyote mtoto asitambue. Na kwa hiyo ni siri yake yeye, afanye huko, akirudi huku anakuwa ni mama bora wa mtoto.
Okay. Kapo ya Harmonize na Kajala Masanja wakati iko on trending, ulikuwa unaichukuliaje?
Binafsi sikuichukulia poa kwa sababu Kajala ni mkubwa kwa Harmonize. Hivyo.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba mapenzi ni yanaangalia umri au vitu vingine?
Hapana, mapenzi hayaangalii umri, lakini mimi nachojua mwanaume akiwa mkubwa sio mbaya. Ila mwanamke akiwa mkubwa kwa mwanaume, da, hiyo inakuwa ni issue kidogo.
Au unadhani kwamba labda kitu gani kizingatiwe haswa katika mahusiano ya mke na mume au ya mpenzi wa kike na mpenzi wa kiume?
Kitu cha muhimu hapo ni kuangalia, je, mwanaume anajitambua au mwanamke unayekuwa naye anajitambua. Lakini kwa upande wa wanawake wasichukue watoto ambao ni wadogo. Date na mtu ambaye ni age yako.
Harmonize ni msanii mkubwa, anajitambua na anajua nini ambacho anakifanya, kwamba huoni kwamba labda ndicho ambacho kilimfanya Kajala Masanja kuweza kulizika kutokana na the way ambavyo watu wenyewe wameongea kwamba kuweza kumpata mtu ambaye anajitambua. Harmonize anajitambua, yuko na Kajala, alikuwa na Kajala Masanja. Hauoni kwamba ni issue ambayo bado haina kasoro hivi?
Haina kasoro ndio, lakini wale wanatafuta kiki. Wanatafuta kiki. Hawako serious. Wanatafuta kiki. Mapenzi yao hayawezi kufika mbali. Utasikia wameachana. Na mpaka sasa hivi tayari wameshaachana. Tayari hiyo ilikuwa ni kiki tu kwamba huyu ajulikane, huyu ajulikane, nini anafanya hivyo.
Okay, sawa. Ukiwa kama mwanamke bora ama msichana bora maana mimi wadada ambao wanapigania haki zao katika upande wa kujitafutia maisha waga na waitaga wasichana bora, sio bora wasichana. Ukiwa kama mmoja kati ya msichana au mwanamke bora, unatamani kipi ambacho ungeweza kumshauri rafiki yako mpendwa kabisa Paula Kajala?
Ningemwambia Paula, kwanza usiwe mtu wa social media. Pili, usideti na hawa masuperstar, kwa sababu unapodeti na masuperstar yani unajidhalilisha. Kwanza kile unachofanya kiko mtandaoni. Na ukishakuwa ni mtu wa media hakuna kitu utafanya kisijulikane, haiwezi kuwa siri. Hivyo mimi ningemwambia awe hivyo.
Okay, labda na lipi la kuweza kumshauri mama mtu mwenyewe?
Mama mtu pia ningemshauri asiruhusu mtoto wake adili sana na mambo ya media, mitandao, yani asidili na mambo ya mitandao. Kama ni kusoma, keep busy kwenye kusoma, wala si yani mambo yake yeye ambayo anafanya basi mtoto asijue kwamba mama anafanya nini au mama leo amefanya nini, mama leo ametoka na nani, amefanya hivi. Ningemwambia bwana, hivi vitu vyako unafanya viwe siri, mtoto asijue. Na mtoto usimruhusu adili na mambo ya mitandao. Kama ni kusoma asome na vitu ambavyo vinamhusu yeye hivyo tu basi.
Okay, mfuatiliaji wa King Po TV, ni machache ambayo umeweza kuyapata, lakini pia naamini kama kutakuwa na mengine mengi mengi kwa siku nyingine, basi utayapata kupitia hapa King Po TV. Kikubwa tu usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Bana, asante.
Karibu tena.
Okay.
Karibu sana.